Ili uwe wa kwanza kuona video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii na ukliki alama kengele itakayotokea. Asante.
Mi kwa majina naitwa Sulemani Hassan Rwikondo, ni mfanyabiashara katika wilaya ya Chato. Kuhusu viwanda, ninaweza nikaelezea kwa awamu ya Mheshimiwa ndugu John Pombe Magufuli. Ukweli viwanda kwa Chato na sehemu zingine tumefanya vizuri. Mimi alipoingia madarakani, aliposema kauli mbiu yake ilikuwa ya viwanda, mimi nilipata fursa ya kuweza kuanzisha kiwanda cha kuzalisha tofali. Nimeanzisha kiwanda cha kuzalisha tofali, nimefanya kwa kipindi cha miaka mitano. Nilianza na gari ndogo Kenta, ambayo ilikuwa gari moja, nilianza na mashine moja, sasa hivi nina mashine mbili, ambayo mashine moja ina thamani ya milioni 26. Lakini nilianza na gari moja ambayo ilikuwa ina gari moja ina thamani ya shilingi milioni 35. Lakini mpaka sasa hivi nimeweza kununua malori makubwa ambazo ni Samtrela na gari tatu, ambayo gari moja ina thamani ya milioni 130 katika kipindi hicho. Lakini bado nimetengeneza ajira ya vijana katika kiwanda changu. Ndani ya miaka 5 nimetengeneza ajira ya vijana zaidi ya 60 ambao nimewaajiri, wamepata ajira. Ninalipa mshahara ambao upungui chini ya mshahara naolipa kwa mwezi haupungui chini ya milioni 10 kwa hawa vijana. Kwa hiyo naweza nikasema viwanda, kama sisi vijana tunabidi tutoke vijiweni tuweze kuingia kwenye shughuli na kujishughulisha na kuweza kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikainua kipato chetu kama vijana na tukapata ajira na tukatengeneza ajira ya vijana wengine. Kwa hiyo ninashauri tutoke vijiweni, tuache kulalamika, fursa zipo. Kwa hiyo mimi kama mimi ambayo ni mfanyabiashara ambayo nimeanzisha viwanda, naweza kuwashauri vijana wenzangu tusimame pamoja, tushauriane, tuulizane. Ukimwona mwenzako amefika sehemu fulani, nenda kamuulize, kwa sababu na mimi kuanzisha kiwanda hiki nilipitia kwa mtu ambaye alikuwa na mashine kama hii, ndio nilienda kumuuliza na akanishauri na akanielekeza sehemu ambapo mashine hizo zinapatikana. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu wasiogope. Unapomuona mtu ambaye amekutangulia, usimwogope kumfuata na kumuuliza ushauri ili aweze kushauri kwamba na mimi nataka kuanzisha kitu fulani, ili uweze na wewe kuweza kuanzisha kitu kile, hata kama ni tofauti na kiwanda, lakini anaweza akakushauri akakwambia ukipita hii njia ukapita hivi unaweza ukafanya. Asilimia kubwa sisi tunatumia mabenki, pesa tunazitoa kwenye mabenki, tunakopa kwenye mabenki. Mimi nilianza na mkopo wa shilingi milioni 5, lakini sasa hivi nakopeshwa benki, benki zinanifuata, nakopa zaidi ya milioni 300, 400 na uwezo wa kukopa benki hizo pesa. Kwa hiyo nawaomba vijana wenzangu wasiogope kusubutu na kuanza, inawezekana. Lakini ambacho naweza nikakimalizia kwenye hili, mimi siwezi kumungunya maneno. Nawaomba vijana wamchague Dr. John Pombe Magufuli. Ni mtu ambaye anaweza kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Nawaomba wampigie kura na wamchague. Ni rais ambaye anaweza akatutoa sehemu tulipo na tukaweza kufika sehemu nyingine.
Tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii na ukliki alama kengele itakayotokea. Asante.